A man of God approached and said to the king of Israel, "Thus says the Lord, because the Arameans have said, the Lord is a God of the hills, but is not a God of the valleys. I will give this great army into your hand, and you shall know by experience that I am the Lord." Bwana asifiwe sana.
Amen.
I want to share briefly about the story of the Israelites and the Syrians, and I know God will bless us together. And if you're writing down, the topic of my sermon is the God of the mountain is still the God of the valley. Praise the Lord.
Amen.
God of the mountain is still the God of the valley. See that, everybody? Again, kwa sauti tena. Amen. I know all of us have heard that famous song about the God of the valley, the God of the mountains is the God of the valley. Have you heard that song? You know that song? We know it. Even I say someone sing, you sing it. Lakini kuna wengine, they just know the God of the mountains is the God. Hiyo mtu mwingine hawajuangi. Praise the Lord. But if you have time, go and read those lyrics. When I look at the lyrics, the singer anaanza kusema kwamba life is easy when you are on the mountain. Life is easy when you are And you have got peace of mind like you never know.
on the mountain.
But things change when you are down in the valley. Then the singer says, don't lose faith, for you are never alone. Praise the Lord.
Amen.
For the God on the mountain is still God in the valley. When things go wrong, He makes them right. And the God of the good times is still God in the bad times. The God of the day is still God in the night. Praise the Lord. You talk of Him, you talk of faith when you are up on the mountain. But talk comes so easy when life is at its best. Now it is down in the valley of trials and temptation. That's why your faith is really put to test. For the God on the mountain is still God in the valley. When things go wrong, He makes them right. And the God of the good times is still God in the bad times. The God of the day is still God in the night. The writer of the book of First Kings is beginning with a conversation. He says, a man of God approached him and he said to the king of Israel, the Arameans are saying that the Lord is the God of hills, but is not the God of valleys. Praise the Lord. When I read the scripture throughout the week, in fact, this sermon came last week, and when it came in my mind, I asked myself many questions about what the writer was meaning or what was the intention of the writer. But I understood people today, they like gauging you based on your location. People will gauge the size of who you are, the ability of what you can do based on your location. Am I right?
Yes.
If you tell people you stay in Eastlands, there are things they can't tell you to do. They can't question. Because wanajua watu wa Eastlando ni wasee wa Somali, si kweli? Sio wasee wa Kiingereza, ni wasee wa Eastlando, Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko huko, huko ndio tuko, praise the Lord. Huko ndio Eastlands, kama hujui. They judge us because of our location. Hallelujah. But if you get someone who come from Karen or Runda, there are also things they can't ask you. Because people tend to understand us based on our location. And the Bible says a man of God approached the king of Israel. And thus said the Lord, because the Arameans, Washami wamesema kwamba the God of Israel is only the God of the hills and is not the God of the valleys. But he says, I will give this great army into your hand, and you shall know by experience that I am the Lord. Praise the Lord. Listen, my sister, my brother, if you look at the story of the Israelites, if you look at the kings that had been Waliwamaliza sawa sawa. Praise the Lord. And jamaa akasema kwamba your God is only the God of the mountains and not the God of the valleys. Praise the Lord. When you look at the story, you will understand the life you live is not all about the mountains. There are moments we are in the valley. Praise the Lord.
Amen.
Today we are celebrating 1st of December. We are celebrating as we come to the last month of 2024. But let me submit to you, right from January to February to March, up to last month, November, there are people who have been in the valley. There are people who have been at the mountain. I came to submit to you, the God of the mountain is still the God of the valleys. Because we love the mountains. But let me tell you, there is always a valley experience that propels you to the mountain. There's nobody who climbs the mountain until he goes down the valley to climb the mountain. I think I told you that times. I have climbed Mount Longonot, I think 4 times. Mount Longonot. Hapa tu. But anytime you are climbing the Mount Longonot, they call it good experience. Watu hulia. Watu, turudi chini. Haki tumechoka. Haki tumechoka because si rahisi. Mnateleza, mnaanguka, mnateleza, lakini mnaenda. But the moment you reach at the top, everybody is happy. Anakumbuka kuna siku achukue selfie. Maana ako at the top of the mountain. Because at the top, things are nice. At the top, everybody enjoys. But look at the story. When I look at this story, I realize life is not just about what people see. It is more than our eyes. It's more than what people think. Life is more than what you are seeing. Life is more than what people are putting on social media. Let me submit to you, my brother. Hiyo maisha unaona kwa TikTok na WhatsApp na IG na Telegram, that's not life.
Oh yes.
You might think people at the mountain, wengi wako ndani ya valley. Lakini mtu anasema watu hawataki picha za valley. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati unakula omena na githeri ama unachanganya ile, unaweka hiyo picha kwa status.
Never.
Mbona kuweka? Praise the Lord.
Hiyo ni Amen.
Bwana asifiwe. Wakati unatembea kwa mguu hauna fare, unaenda tao. Mbona upigangi picha kutembea maneno?
Yeah.
Na umesweat. Bwana asifiwe.
Amen.
Because that is the funny moment. It was the funny moments.
Valley moment.
Wakati unaachwa, unang'ang'ana kuingia, ushaikuwa kwa scrum. Unataka uingie kwa gari. Mvua inakuja, sasa unang'ang'ania kwa gari. Mbona upigangi picha za hizo nguvu zako ndo zinakuponyaga? Ushaona watu kama si kama on the wrong place. Praise the Lord.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
But the moment you go to KFC, the whole world will know.
Oh yes.
Unapiga picha, una Snapchat, una TikTok, una IG, una yaani zile zote wanajua ulikuwa KFC.
Yes.
Mtu akihapa anapita karibu na wewe na gari imenyamaza kama ile nimeona juzi hapa Nairobi bwana. Mtu amenunua Aston Martin hapa Kenya. Unajua gari?
Mm-mm.
Hamjui?
Bado.
Hai, hebu unajua Aston Martin? Hiyo gari milioni ngapi? Si Google. How many millions gari? Na msee hapa Kenya amenunua, alikuwa anakunywa mafuta Shell. Ungepita hapo ungepiga hapo picha. Aston Martin inapelekea na kina Bugatti, ndio Bugatti. Hizo ndio ligi yao.
Bugatti.
Na msee ako nayo hapa Kenya. Sijui ni nani. Lakini angekuwa ni mimi ni wewe. Dunia mzima ingejua imenunua gari ya is more than 20 million. Hata more than how many million? 60 million.
What?
Sasa nitapeleka kwa barabara.
Hizo ni ploti ngapi?
Praise the Lord.
Amen.
As we are seeing 60 million, but we are not seeing the time he was in there. Anybody you see shining today, anybody you see smiling all the way to the bank, smiling all the way to whatever. Wengine wamegraduate juzi, ukiona amevaa gown na graduate, haimaanishi amekuwa tu hapo kwa tumbo. No, kuna wakati alikuwa in the valley. When you are in the valley, there are many disappointments, there are many discouragement. People even run away from you. That's why wanaambia the man of God, God tell the Israelites, we just know your God is the God of mountain. But today I can submit to Is still the God in the valley. Tell your neighbor that God is still the same.
Amen.
That's why he says, a man of God, the prophet to the king. Thus says the Lord, because the maidens have said, kwa sababu Washamu wamesema. Hebu si kwa sababu wamesema. Kuna watu wamesema. Hebu kuna watu wamenisema bwana. Mwambie kuna watu wamesema sijui kutembea, wamesema sijui kuvaa, wamesema sijui kuongea Kiingereza. Mwambie kuna watu wamesema. Kuna watu wamesema, kuna watu wamesema.
Kuna watu wamesema.
Na Mungu anasema because the Arabians have said, because your neighbors have said, your business is collapsing, you are not making any profit, because they have said. Kama ongelewa. Sababu wamesema hauna kazi na umesoma, uko na PhD na una job. Because they have said ulipata first class of honors na uko jobless. Because they have said wewe ulienda ng'ambo na ukarudi bila kitu. Because they have said ulienda shule na hata hukushika kitu yoyote. Because they have said, because they have said. Well, because they have said.
Because
Kama hamjaambiwa kitu. Kama hamjaambiwa. So because the Arabian have said, the Lord of the mountain, the Lord of the God of is the God of the mountain.
the mountains.
So hapo anasema nini? The Lord is the God of the hills, but is not the God of the valleys. When I read this scripture, there are things I listen to and they challenge my life. Number one, the God of the mountain and the God of the valley. Number one, he speaks. Tell your neighbor, God speaks. Look at the scripture. Master God anaongea. God anasema nini? Thus says the Lord, because the Arabians have said. Kwa sababu tu wamesema, Mungu anafungua kinywa chake. Anytime God opens his mouth, there are many things that happen. In the book of Jeremiah, chapter 3, verse 3, the Bible says, call unto me, and I will answer you. I will tell you great and hidden things that you have not known. Tell your neighbor, God speaks.
God speaks.
Our God is not a dumb God. Mungu wetu sio bubu. Hata kama anakumbaka bubu, yeye sio. Yeye sio. Yeye huongea. Bwana asifiwe sana. When you are on the top of the mountain, when you are in the valley, you should understand God speaks.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says in the book of John 10:7, my sheep hear my voice.
Voice.
And I know them, and they follow me. Anytime you are in the valley, anytime you do the mountain, you must always open your ears because God is speaking to you. Bwana asifiwe sana. In fact, someone told me, any great man today existing, whoever came up with electricity, Edison Thompson, anasema kama alifanya nini, he tried several, akianguka, anajaribu akianguka, but finally, the last time, he came up with what?
Amen.
Electricity. Yule alikuja na ndege, mpaka ni ndege sema ni nani? Akajaribu na ndege ya kwanza akaanguka, he didn't give up. But sasa hizi unapanda ndege kwenda hapa ng'ambo ni 8 hours. Kwenda US hizo hours, ndio 2 hours, ndio ni gani unapanda. They didn't come up with aeroplanes when they were on the mountain. They came with the idea when they were in the valley.
Oh yes.
Wanasema
Amen.
in that condition you are in, mahali umekataliwa ukafutwa kazi, wewe wacha kulia over the sprinkled milk. You ask yourself, what is God speaking now? Bwana asifiwe.
Amen.
What is God telling me now? Hallelujah.
Amen.
What is God telling me to do? They hear God speaks, and the Bible says in Job 3 verse 14, God speaks in one way and in two, though man does not perceive it. Haiko sema Mungu anaongea kwa njia moja, kwa njia mbili, lakini sisi wanadamu hatusikii. Tunasema God speaks.
God speaks.
Hata kwa hali ngumu, in that valley, God is speaking. Ila uone, sasa just complaining, sina chakula, sina nini, sina chakula.
Mimi, haki, haki. God is speaking.
God is
Keep quiet and open your ears. Usikie anakwambia nini. Ule alianzisha KFC alisema alitafuta kazi, akaenda kwa mahali kutafuta job, akanyimwa. Akakaa chini akajiuliza maswali mengi sana. And in the amidst the question was asking himself, he came up now with his own restaurant. Inaitwa KFC.
F
In full nini?
Kenya Food.
Wana tujui. Kentucky Fried?
Kenya Food.
Yeah, KFC maneno, KFC ndio wapi?
K si Kenya.
Kuna mzee alikuwa ndani ya valley na akakaa chini. Akasema hii valley lazima izae kitu. Shida ni mwambie katika hiyo valley kitu zaliwe.
Katika hiyo valley kitu kizaliwe.
Praise the Lord. God speaks.
Amen.
God is always speaking. In fact, the Bible says all scripture is breathed out by God and is profitable for teaching, for reproof, for correction, and for training.
Correction.
Every scripture is na pumzi ya Mungu. So when you are crying, when people are laughing at you, and never been there, watu wanaangalia na kama huyu ni kama amechanganyikiwa, umeenda kufanya shughuli ni kana kwamba hauna mbele wala nyuma. Wewe tulia, hapo ni ndani ya valley, hata ndani ya valley Mungu huongea. Akamwambia Daudi, even though you walk in the valley of shadow of death, fear no evil, for my rod and my staff, they will comfort you. Anytime you're in the valley, open your ears. Anytime you're in trouble, open your ears. Because that is the most important time you can hear God. Usitaki kuwa na kila kitu. Ukiwa top of the mountain, uko na smartphone, uko na Pro Max 16 iPhone. Eh? Unatembelea kwa Aston Martin ile nimesema. Ile unataka unaenda pale unanunua. Ukisikia njaa si story, just go below you all it comes. Huwezi kuwa na idea ya kujeneka energy. That's why mimi napenda kiumane, napenda kiumane.
Kiumane.
Because kikiumana ndio unafikiria. Kikiumana ndio unaamuka. Kikiumana unaanza kuthink na kufanya kitu.
Oh yes.
Sio unanipata? Na hapo ndio Mungu anaongea sasa.
Sana.
Anytime I face tough conditions, I don't complain. I will say, God, what I say? Bwana Mungu anaongea. Nimefutwa kazi, sawa. Unasema nini? Nirudi huko ama na mimi nikienda nimeenda. Bwana Mungu mwenye aliruhusu anifute, alijua kuna mahali anafanya. Don't go back there.
Oh yes.
Nikisema nimeenda nimeenda.
Umeenda.
Because akishanitoa ashajua nimeenda. Shida yetu sasa tunataka kurudi huko. Nilikuwa nafanya kazi hapa. Hii ilikuwa kwa ofisi yangu. Hata wakirudisha tena, wakurudishe wapi? Wewe toka enda kwa yako.
Amen.
Sio unanipata wase.
Yes.
God of the mountain is still God of the valley. The good thing is that God speaks. Hata wakati mwanako amekuwa kichwa ngumu, wacha kuangalia kichwa ngumu ya mzee ama ya bibi. Sikiza Mungu anakuambia ufanye nini. Kwa hapo ni kana kwamba sasa una broadcast radio KBC. Unajua KBC unatangaza kila mahali.
Kila mahali.
Unaona tu watu. Ah, wanaume, ah, wanawake. Wewe, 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 wapi? Unaweza kudiscourage watu. Wewe sikiza Mungu anakuambia ufanye nini. Baba Mungu anakuambia wewe muombe, si ndio? Labda Mungu anakuambia you need to do something. But unaitwa wacha kulalamika. In that valley God is speaking.
Oh yes.
Mimi nakueleza reality. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Don't stop crying there. Maybe never forget, I think I told you my story. One time when I was in college, nikaenda shule hivi, nikaambiwa sifanyi mtihani za lipa school fees. Nilileta shida. Nilileta shida.
Shida.
Kwa na niko graduate, nime wakanitia sote ndio nikamwambia sote kwa mimi nijui mimi niko shule. Mimi si mgeni, mimi si mwizi, mimi si threat. Why do you want to throw me outside? Waliachana na mimi. Na nilimaliza story. Si Yesu ni kulalamika. Leo nasema sasa tu. Ambia rafiki yako, God speaks.
God speaks.
Hata wakati walikuwa wametishatisha, hata wamekutishia, kwanza kuangalia vitisho, sikiza Mungu anasema nini. Because he speaks. Nakwambia, I'm together with you. I gave you a story of a man Alikuwa analia anasema kwamba Mungu ameniacha, haki Mungu ameniacha, haki Mungu amenitesa. Mungu akamwambia kuja nikuonyeshe vile nimekuwa na wewe. Akakuja akamuuliza, tuliweza kutembea na wewe hapa, hii miguu ni yangu na hii yako, nikatembea na wewe hapa. Alikuwa on the top of the mountain, things was good, everything was nice. Alikuwa na job, alikuwa na kazi poa na mke poa, hakuna vita, hakuna shida. Ikafika mahali akaona miguu imebaki ngapi? Mbili. Akamwambia, hey, kwani miguu zingine zinaenda wapi? Akasema wakati nilifika hapa kikaumana, wakati kazi ilifutwa, ukafutwa kazi, ikaleta shida, wakakuita majina. Hapo nilijua hutaweza peke yako, nikaamua kubeba kwa mikono yangu. So wakiongea, you were in my hands. Wakikuita majina, nilikuwa nimekubeba. That's why I was carrying you. I have never left you. Let me tell you, my sister, in that valley, God is still with you.
Amen.
So number one, God speaks. Remember, God speaks.
God speaks.
Number two, you must understand, God is above all things. Yuko juu ya vyote. Anamwambia kwamba, look at that verse 28. Anamwambia, thus said the Lord of whatever I said, the Lord is the God of hills and is also not the God of the valleys. Inakuja kwamba God is above all things. He is above the hills and is also above the valleys.
Oh, yes.
Bwana asifiwe sana kanisa.
Amen.
Tell neighbor, God is above all things.
God is above all things.
We tend to define God based on an individual success. That is very wrong.
Oh, yes.
That is very Don't define God because I'm driving an 8 or a Range Rover.
Wrong.
Don't define God on that aspect. Don't define God because I live in, where is the best suburb? Hiyo sio niliwaambia capital K. Tunajua hapa Kenya kuna small K na capital K. Unajua hivyo?
Hmm?
Capital K ni kama Karen, Kileleshwa, Kilimani. Si mseme za Kitisuru.
Kitisuru.
Kwani zimeisha? Karen, very good.
Karen.
Capital K. Lakini small K tunajua. Kibera, Korogocho, Kawangware, Kayole,
Kariobangi. Kariobangi.
Kariobangi.
Kayole.
Don't define people based on those things. Sio nilipata wase.
Yes.
I was shocked and I came to realize. Hata hawa wase wanaishi kwa capital K ndio unaziita walikuwa kwa small k. Wakatoka huko wakaenda capital.
K.
Kama mjisikia hiyo story. All of them walianzia huko. One time we went for a graduation with my brother-in-law, a friend of mine was graduating. Alikuwa anagraduate na masters. Ni mkubwa sana pale Nairobi Hospital. Tusoma na yeye. So when the graduation, the father was speaking. Tunasema akasema, sasa nyinyi mmeongea mnasema Sudi Sudi, mimi ndio Sudi mwenyewe.
Mwenyewe.
Nataka nikwambie because tumeenda naishi kwake, anaishi kwake pale Utawala. I've gone to his house several. Akasema, baba akasema, nakwambia huyu alikuja kuishi hapa kwako. Amekuja kuishi wapi? Kwako. Ukiamua upate pata amelala, rudishe ushago kesho. Na asilale bedroom, alale wapi? Sitting room. Sio kama nipata. Tukilala sitting room kwa kwanza kwa Mungu.
Kuamka.
Sio kama nipata wapendwa. Hiyo bado ni kiroho. Na wale walifanyiwa hivyo, maisha yao si vile tena. Wewe ulikuja ukapeleka kwa nyumba, unapewa your own bed. Unalala chini kwenye nyumba. Unashinda kwenye nyumba. Wewe unashinda kwa nyumba from morning to evening. Mtu akasema kwamba hii nyumba tunajengaka hizi na zile za our house managers. But how unashinda from morning to evening? Wanatumia wifi yote, wanatumia fridge kwa fridge. Wewe kama ni house manager, nimeona wengi wametoka hapo na wakawa ma CEOs. Si ni kweli wapendwa?
Yes.
Kaa kufikiria, nifanye nini? What should I do? Niko na hii TikTok, niko na hii whatever na bundle. Jipange, fanya kazi haraka, changamka na njia TikTok, tafuta your own channel, hata kuuza kitu yako. Ama ndio gani wewe? Ndio uomoke pole pole.
Yes.
Hata wewe ndio unalala sasa sawa sawa. Najua kujenga 6. Hata wewe umeachiwa nyumba unalala hapo, unakuja nini unataka because of kitu na kila kitu. Sasa nani mdozi? Ni huyu house manager ama ni mimi? House manager. Praise the Lord.
Amen.
I'm saying the God The God in the valley, and that God is above all things. If you have been given a mandate to manage those things, there is a possibility you can have your own. Ah, sio mnanipata. Anytime umepatiwa chance ya take charge of few things, unaambiwa you can become a leader. You can own your own things and manage them. Kwa hivyo anza kujipanga.
Oi. Kujipanga.
Enda shule kama ni kwenda shule. Usiseme mimi nilifika class 2, siwezi enda shule. Nani alikwambia? Who told you? Praise the Lord.
Amen.
The God of the mountain is not the God of the valley. He is above all things. Ako zaidi ya mambo yote. And that's why even the same Bible inatuambia, I love the Bible. Inasema in the book of Luke, chapter 4 verse 6, inasema, what do you call me Lord, Lord, and you do not do what I tell you? So fanya kile Mungu anakuambia. God ameongea. He's above everything. Yeye anainua na anashusha. He can also lift you to become a better person. The Bible says in the book of Psalms 95 verse 3, for the Lord is a great God and a great King above all gods. He's above all things. Yeye ni Mungu juu ya kila kitu. In the book of First Chronicles 16:25, Biblia inasema kwamba for great is the Lord and greatly to be praised. He is also to be feared above all gods. Hakuna Mungu mkubwa kushinda Mungu wetu. For great is the Lord, he is to be feared by all gods. I came to meet you today. The God of the mountain, the God of the valley is above everything. When you are sleeping hungry, when you have the money, when things are tough on you, just understand the God I serve is above everything. I am here today, but my tomorrow is in the hands of the Lord. I am here today, but I know my family will not be like this forever. It's going to be transformed. If you believe that, say yeah. Yesterday we were in a ceremony. Don't know PEFA Church. Niwatangazia sherehe ya Bishop Randa kwa retire jana. It was official. Yesterday we were there. So before he was invited to speak, Bishop Moffat akasema story yake. Akasema vile Randa alimhubiria akaokoka. Hiyo Randa alihubiria Moffat akaokoka. Bishop Moffat. Akasema when Randa alimwambia nimepata msichana wa kuoa, wakasema waende sasa waone msichana wanataka wafanye nini wao? Wakati wanaenda kwa hiyo boma, huyo mtoto anasema, nikauliza Randa, wewe kichwa chako ni mzuri. Uko sure unataka tuoe kwa hii familia? Maana ilikuwa familia ya masonko. Familia ya watu wameomoka. Na wao walikuwa bado wanaanza maisha. Maisha ndio inaanzia valley. They were in the valley. They were in the Akaangalia akamwambia hapa hapana.
Valleys.
Mama mzee akasema umekuja kufanya nini hapa? Wewe have come for your daughter. And that time msichana wao alikuwa nurse. Amesomea ni nurse. Na mwenye anakuja kuitisha muoe hana kirusi. Yeye ni jamaa tu amejazwa Roho Mtakatifu. Ako na Roho Mtakatifu. Mtakatifu peke yake. Umekuja kuitisha hao msichana. Akasema bwana, hapa ni kubaya, atafanya aje? Lakini alikuwa anasema nashukuru Mungu. Huyo bibi ya Bishop Randa, huyo Reverend Margaret alikubali akaoa. Siku moja akapeleka pale kwa nyumba yake pale Makadara. Huyo Reverend, the wife to Bishop Randa, wakaenda kutembelea Randa pale Makadara. Wakafika kwa room, a confused room, many people were doing kitchen and ime confused. Na amekuja na mabeshte zake wale wanafanya nursing, from who, from whatever. Wakafika pale, unatupeleka wapi hapa? Unatupeleka wapi? Praise the Lord.
Amen.
Lakini alikuwa ameona kitu zaidi ya kile watu walikuwa wanaona. Sasa nimewaambia wapendwa, hii macho inaweza kudanganya. Sema huyu jamaa ana kitu. Huyu hakuna kwenye anaenda. Wacha kuona hiyo, ona zaidi. Remember God is above all.
Things.
Yesterday akicelebrate amekaa kwa huduma 44 years. 44?
Years.
Hata si miaka yangu, bwana anasema miaka mingi sana. 44 akiwa mhubiri hapa Nairobi. Na akasema zile nchi ameenda hapa na hapo alienda university ya nini? Sababu ya Injili. He has gone to several countries. Kulikuwa na watu kutoka Amerika, kutoka China, ilikuwa Korea, wengine Uganda, Ethiopia, all people were there. Na because alikuwa retire, kwa na retire wakampatia check ya 1.6 million. Mimi ni yako check tumempatia.
Hiyo si retirement benefit. Hiyo ni ile kuambia asante. Benefit bana anangojea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na watu wakatoa, nasi tulitoa pesa yetu, tulituma mapema, tuliambiwa tutume. Atapatiwa. Yaani what the Lord had done, it cannot be compared to what we were seeing when he was in the valley. Geuka jirani yako mwambie, don't look at me the way you look at me. This is my valley moment. My mountain moments are coming up. When God takes you from the valley, the story is different. Akaambia wana wa Israeli, angalia the last part of it, I want to pray. Akawaambia, angalia the last part of that same. Akawaambia, I will give this great army into your hands, and you shall know by experience that I am the Lord. Number three, the God of the mountain and the God of the valley, he is a warrior. Yeye ni wale ni mwanavita. Yeye ni shujaa.
Shujaa. Shujaa.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Tell neighbor, the God of the valley, the God of the mountain, he is a warrior. A warrior is a fighter. A warrior is a what?
Fighter.
You can't be called a warrior. Na wewe ni mwoga. Kuna masai hapa. Iliambia kabla uitwe morale. Ni morale? Eh? Lazima utoke uende msituni ufanye nini? Uwe simba.
Uwe simba.
Ndio uitwe nini?
Warrior.
Uwe simba. You kill a lion.
You?
So ukiona Masai wengine wamenyoa nywele hivyo kambaki hapa. Hao ni morale. Hao ni warriors.
Why?
Praise the Lord.
Amen.
Naona unaruhusiwa kutembea Nairobi town na panga peke yake na kisu bila license. Wewe tembea na kisu town. Ushikwa na askari. Sio unanipata?
Yes.
Now, God being a warrior, it means he is fighting on our behalf. Anaambia hawa jamaa, look at that scripture. Anaambia, I love it. Anasema nini? Look at the last part of it. Anasema, I will give this great army into your hands, and you will know by experience that I am the Lord. Praise the Lord. Waswahili nasema kwamba, I love the Kiswahili nasema kwamba basi nitawatia makutano haya yote walio wengi mikononi mwako, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Bwana. I came to tell you today, no matter the kind of valley you are in, you stay there, because in that valley you will know that He is God. Oh, utajua yeye ni Mungu. Usikuwe na wasiwasi. This might be tough. This might not be going your way, but remember we have a warrior. The Bible says in the book of Exodus, chapter 14, verse 14, kutoka kule kule, the Lord will fight for you and you have only to be silent. Ingia ndani ya valley, nyamaza, wacha Mungu akupiganie. The problem we have, tunapenda kupigana vita zote. Hata Kenya kuna aina mingi ya wanajeshi. Ukweli ama si kweli? Kuna wanajeshi wa maji, si kweli?
Kweli.
Wa nchi kavu, kuna wa hewa, si ndio?
Yes.
Wengine ni gani nasahau? Military, jeshi, KDF. Praise the Lord.
Amen.
Kila mwanajeshi anajua vita vyake. Huwezi toa mwanajeshi wa anga umpeleke ndani ya maji, atakufia huko. Bwana asifiwe. You cannot take yule wa nchi tambarare umpeleke kwa ndege, anaangusha ndege.
Amen.
Because that's not his area. Unapata wapendwa?
Yes.
The God of the mountain is the God of the valley because he is a warrior. It is only God who can fight still on the mountain until fight in the valley. Because God is a warrior. He will fight for you. Wacha kupigana kila vita. Wakiongea unajibu. Wakisema unasema. Wakisema unasema. Wakiandika unaandika. Yes. Wakikuita unaita. Wewe jinga, wewe pumbavu. Wewe mrefu, wewe. Yaani huwezi kosa jibu. Hukusoma, kwani ulisoma? Sisi nyamaza. Wacha Mungu akupiganie. Hata hujui Kiingereza, wewe na unajua. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata hujui kuvaa, na unajua. Yaani huwezi nyamaza. Sisi nikwambie, wacha Bwana akupiganie. Si ushike jirani yako kwani wewe unapendeza mwambie wacha Bwana akupiganie.
Wacha Bwana ampiganie.
We are answering everybody. Ni kama ile unataka yenye meno. Ukienda haikuumi. What's the name for that?
Nothing. Tell your neighbor, God is a warrior.
God is a
He will fight for you. In this life, we are in battles. Life is more than what you see. Naweza kusema hivyo. Don't get me with what you are seeing. Life is a battle. And because life is a battle, we have a warrior. And our warrior is God. That's why he said the God of the mountain is still the God of the valley. He can fight on the mountain. He can fight in the valley. No matter which enemy will come, God is able to fight. And when the enemies will come in like a flood, the Spirit of God will raise a standard. The Bible says your enemy will come in one way, but I, the Lord, will disperse him in seven different directions because he is a warrior.
Amen.
Yeye ni mpiganaji wa vita, anajua kufight vizuri. Tunaendelea nyamazanga tu, wacha waseme. Labda alisema wacha waseme, usiku watala.
Watalala.
Kuna vile tulikuwa kwa barabara ikiendesha gari. Daktari anakwenda nyumbani, I was with my friend. Kuna madereva wengine akitoka Nairobi anakuja ushago. Yaani anaongea kwa barabara na matusi. Kuna kisia kidogo angalia msichana mwingine. Angalia ng'ombe sasa. Yaani anaongea, yaani akifika nyumbani amechoka. Sasa unaona dereva amefika ushago. Amechoka hadi ametusi watu hata hamjui. Hata gari si yake ni ya lori. Hiyo inakaa ya lori. Tena nikwambie. Tunyamaze. Tule keep quiet. Wacha kuongea. Wacha Bwana afanye nini? Akupiganie.
Akupiganie.
Vita vingine si vya kila mtu. Vita ni vya Bwana. Keep calm. Akamwambia, God will fight for you. I pray for you this year in the month of December. Whatever enemies are fighting with you, whatever team that are coming against your family, against your business, against your career, I declare today they will not win that battle. You are coming out a warrior. You are coming out success because the God we serve, He is a warrior. It's what the Bible says in Second Chronicles chapter 20, verse number 17. You will not need to fight in this battle. Stand firm on your position and see the salvation of the Lord on your behalf. Do not be afraid. Do not be dismayed. Tomorrow go against them, and the Lord will be with you. Enda kesho. What you are fearing is not there. You know what you are fearing is not there.
What you are fearing is not
Ah, mwambie kwa sauti.
what you are fearing is not there.
Haiko. Wacha kuogopa. Oh, jamaa wamejipanga naye kwa wakati wewe umejipanga kuna Roho Mtakatifu. Wewe nenda. Wakikaa na wewe nenda. Sema tumekuja tuko wengi. Tuko wengi.
Tuko wengi.
Tuko wengi. Tena tuko many.
We are many.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe. They will know by experience ya kwamba huyu si wa kuchezea. Enda ambia watu wa kwenu waache kuchezea. Wewe si wa kuchezewa. Wewe uko na Mungu anakupigania vita. Na Mungu akiwa upande wetu, ni nani awezaye kuwa kinyume chetu? That's why he says he is the God of the mountain and is the God of the valley. The Bible says no weapon that is fashioned against you shall succeed, and you shall refute every tongue and raise against you judgment. This is the heritage of the servants of the Lord. Sikia mpendwa, no weapon fashioned over your life will succeed. Walijaribu Januari, hawajatoboa. Wakajaribu February, wamejaribu March, hata last month bado wanasimama. Tell your neighbor, I am overcoming. Mwambie I'm rising. Mwambie I am going to the mountain. In this valley, I'm not dying. Ndio nimelala njaa jana, lakini sikufi ng'oo, because God is my warrior. I'm going to do that thing tomorrow. I'm going to fight that battle tomorrow because I know greater is He that is in me than he that is the world. Because I know greater is He that is fighting for me. I'm not alone. I have an army. Mungu akamwambia Gehazi, waambie wajue hatuko peke yetu, tuko na jeshi. When you see me walking, I'm not alone. When you see me dancing, I'm not alone. May that be your portion. When you walk in the city of Nairobi, hauko peke yako, kuna malaika, uko na Roho Mtakatifu, because God is a warrior. He cannot be A warrior. I don't know what's speaking today. You might be there, you are thinking, "Mazee Mungu aliniacha." Mazee unaangalia life yako vile ulianza kusoma, everything was there at your disposal. Sasa hizi maisha imekuwa noma, imekuwa ngumu, unahisi ya kwamba Mungu amekuacha. Nimekuja kuambia Mungu hajakuacha. Mungu wa milimani bado ni Mungu wa bondeni. I have never been jobless. Nishaikosa doo, nishaikosa food. I never forget this incident. Nikiwa sehemu kule Kakamega, nilikuwa nimepiga mahesabu, so nitapata tu chakula ya kula. And then somebody from nowhere, he came knocking my door. Akaniambia, "Leo nimefeel tu, nikuletee chakula ukule." Nikasema hakujua. Hii si yeye, ni Mungu alimshurutisha. I pray for you today. Even in that valley you are in, Mungu akutumie malaika, Mungu akutumie